Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa nitoe somo kuhusiana na namna ya kudhibiti au namna ya kutibu kumwaga mapema wakati wa tendo la ndoa, kuejaculate mapema kwa mwanaume wakati wa tendo la ndoa, hali maarufu kama early ejaculation pamoja na premature ejaculation. Sasa hapa naenda kukuelekeza mbinu ambazo unaweza ukatumia ili kudhibiti au kujitibu, maana hii ni treatment bila kutumia dawa. Hizi treatment au hizi tips au practical ambazo naenda kukuelekeza hapa zilitolewa na wataalamu wawili Masters pamoja na Johnsons. Sasa wanatuletea mbinu hizi ambazo wewe unaweza ukatumia na zikakusaidia sana kuepukana na tatizo la kumwaga mbegu mapema wakati wa tendo la ndoa, hatimaye unamwacha mama akiwa anapiga miayo mikali sana. Na hizi steps au wataalamu wanatushauri uwe unaitumia mara kwa mara normally ili uweze kurecover au uweze kukaa vizuri na kupata matokeo mazuri. Stage ya kwanza ni kusisimua na kufinya, tunasema stimulation and squeezing. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba wakati ume imedinda sawasawa, kuna ile erect sawasawa na iko tayari kwa uke, inatakiwa usiingize moja kwa moja, bali mke wako atumie vidole vitatu kubana au kubinya ume, yani ashike chini ya ume na juu ya ume, sio pembeni, hapana, ashike chini ya ume na juu ya ume. Chini ya ume ashike kwa vidole vyake viwili na juu ya ume ashike kwa kidole chake kimoja. Kwa hivyo awe anabinya anabinya ili kufanya damu kwenda vigorously, yani anabana anabana, ile itapoteza msisimko na kufanya msisimko au stimulation kuwa mdogo sana, pamoja na mtiririko wa damu kwenye ume. Kwa hivyo awe anabana anabana kama inavyoonekana kwenye video hapo hapo, tendo la ndoa bado. Kwa hiyo abane abane, yani anafanya squeezing, ana squeeze glands, unaona? Anafanya hivyo dakika kama moja, alafu anapumzika, anaacha. Baada ya dakika moja kupita, mwanamke tena anashika ule ume, anarudia tena kubinya kubinya au kubana ume sana. Hii ni hatua ya kwanza, unaona. Kwa hiyo mnaweza mkafanya hata mara mbili mara tatu. Usiwe na haraka ya kuanza tendo la ndoa, hapana, lakini anza na hiyo stage kwanza. Na hii ikiendelea hivi hivi itafanya mwanaume aweze kwenda muda mrefu sana na enjoy tendo la ndoa. Lakini stage ya pili kwa niaba ya hao wataalamu, yani Johnson na Masters, ni pamoja na kudhibiti kupenyeza au kudhibiti tendo la ndoa, tunaita controlled penetration. Baada ya kitendo cha kwanza kupita, kitendo cha pili sasa kwenye hii stage ya pili ni kwamba unaweza ukaingiza ume kwenye uke, lakini usiingize yote, unaingiza kidogo, unaona. Na wakati huo unachukua ume unauchezesha kwenye kisimi, unakichezesha unakichezesha pale, unaona kama vile utaki, yani kama unairingishia fulani hivi, unatekenya tekenya kile kisimi namna hiyo. Wakati huo ume imedinda kisawasawa. Usiruhusu fraction, yani usiruhusu kusugua, yani endelea kuacha hivyo hivyo ume ikae kwenye uke imetulia. Umeona hicho kitu? Ukihisi joto kali sana kutaka kumwaga, kuejaculate, basi mwanamke atoe au wewe uivute, alafu mwanamke faster faster, mwanamke ashike tena, abinye abinye kidogo, kama vile stage ya kwanza tulivyofanya. Unaona? Hivi vitu vifanyike kwa utaratibu maalum na kwa mpangilio, yani itawasaidia sana mkiwa kwenye position nzuri. Lakini stage ya tatu kwa niaba ya Masters na Johnson katika kutibu hili tatizo, wanatushauri sasa umalize tendo la ndoa, yani tunasema complete social intercourse. Unaona, umalize tendo la ndoa. Unamalizaje? Ni kwamba baada ya kufanya vile, basi sasa jaribu kuingiza ume moja kwa moja kwenye uke na fraction ianze, yani msuguano ianze. Unafanya unafanya unafanya. Ukihisi kwenda kumwaga, basi una pause, unatulia au unachomoa kidogo, unapumzika kidogo, unaendelea tena, unaendelea tena, unaendelea tena. Ukihisi kumwaga unachomoa tena kidogo. Unaona, hii itakusaidia Sana. Ukishinda kucontrol katika hii stage, basi inatakiwa uanze tena upya ile stage ya kwanza. Mwanamke aendelee kubana ume, kubinya ume, kubinya ume mpaka pale mtakapofanikiwa katika tendo hili. Na utakapo perform basi ndio utakuwa umepona na utafurahia sana tendo la ndoa. Kwa hivyo ufanye mara kwa mara, muwe mnafanya mara kwa mara. Hii itawasaidia sana na mwisho wa siku utaenda muda unaotaka wewe. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu msikizaji. Tulikuwa tunaangalia tiba ya kumwaga mapema, hali maarufu kama ejaculation pamoja na premature ejaculation, ambazo hizi stages au hizi tiba zilitolewa na jamaa wawili, yani Masters pamoja na Johnson. Na video itakayofuata naenda kuongelea kitu kinachoitwa frigidity kwa wakina mama, yani mwili kufa ganzi au kuwa kama barafu wakati wa tendo la ndoa, pamoja na tiba zake. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Asanteni sana.